Inatuambia Misri walipojaribu kuwafuata wote waliangamia katika bahari. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao bado wanaishi katika utumwa, bado hawajatoka katika utumwa. Jina la Bwana liinuliwe. Wanatumikia madhabahu fulani, wanatumikia maisha fulani ambao bado wanateseka, wanatamani kutoka lakini hawatoki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Israeli walipata uhuru wao. Hebu angalia wewe una uhuru kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tuangalie aina za utumwa ambazo watu wanatumikishwa katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ziko aina mbalimbali za utumwa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Labda tuandike utumwa wa kwanza ni utumwa. Bwana apewe sifa. Fungua kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 7. Sema utumwa wa madeni. Tutaangalia kwa nini watu wanabaki wakiishi kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utumwa wa madeni. Soma hapo. Mithali 22 mstari wa 7. Somea hapo.
Amen. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Mithali 22 mstari wa 7. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Rudia tena.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia uko utumwa wa madeni. Na nimeona utumwa wa madeni kwa sababu kuna mambo mengi ambayo watu leo wanachoteseka. Katikati ya maisha sasa hivi, kati ya watu vitu vinavyowatesa hawakai kwa amani kwenye maisha yao. Sema madeni. Bwana Yesu asifiwe. Sema madeni. Madeni. Biblia inasema ya kwamba kwenye hiyo Mithali anasema tajiri mtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Sasa wengi wamekuwa watumwa kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya vitu ili waweze kufaidisha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wapo ibadani lakini wanawaza ni saa ngapi nitatoka nikatafute hela kulipa deni. Kuna watu waliniambia hawako kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutajua upo kwenye utumwa wa namna gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa wa madeni umekuwa ukishikilia watu wengi mpaka watumishi wa Mungu. Tumeona watu wakinyang'anywa mpaka mavazi, wakinyang'anywa mashamba na mali zao, mpaka majumba, watoto wanahangaika hangaika kwa sababu ya madeni. Sema madeni. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wapo kwenye huo utumwa? Nyosha mkono juu. Usiogope, maana leo tunaenda kutoka kwenye huo utumwa. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Utumwa wa madeni. Biblia inasema tajiri humtawala maskini, na ndivyo ilivyokuwa. Ili uweze kupata kitu lazima uende kwa mtu mwenye uwezo kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Anasema na yule akopeshaye amekuwa mtumwa, akopeshwaye amekuwa mtumwa yule aliyemkopesha. Akopaye amekuwa mtumwa wake. Leo maisha yetu hayaendi kwa sababu kuna watu tunarudisha fedha zao. Tukikaribu kimaliza tunakopa tena, tunakopa ili tuweze kurudisha hapa. Hapa kukiamka tunakopa hapa ili tuweze kurudisha hapa. Sema ni utumwa. Sema ni utumwa. Sema nimekataa utumwa leo. Sema nimekataa utumwa leo. Utumwa wa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Maisha hayana amani kwenye familia. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna mwanamke mmoja alikuja hapa akasema ndoa yake haikai vizuri. Ni kwa sababu gani? Mume alimfukuza kwa sababu alimwambia tukope, alafu sasa madeni alivyozidi mume akamwambia kwa mama yako. Bwana apewe sifa. Walikuwa kwenye utumwa wa madeni, kasababisha ndoa ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumwa wa madeni unaweza kusababisha ukafarakana na kila mtu. Bwana asifiwe sana. Utumwa wa madeni unaweza kusababisha hata kama ni kanisani usimwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Utumwa wa madeni, kama umeokoka unaweza ukaacha wokovu kwa sababu ya utumwa wa madeni.
Bwana inuliwe sana. Bwana apewe sifa. Watu hawana uhuru. Kila kazi anayofanya, pasenti kubwa anayopeleka anapeleka kwa mtu, sio imsaidie yeye na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona tumekuwa watumwa wa watu wengine. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Na Mungu hataki mwanadamu awe mtumwa wa mwanadamu mwenzake, bali anataka mtu au mwanadamu amtumikie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini leo tumejikuta tukitumikia wanadamu na si Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa Mungu akawatoa wana wa Israeli kwenye utumwa. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Je, sisi tumeokoka, tumeshatoka kwenye utumwa? Bwana asifiwe. Kama umeokoka na bado unaona kwenye madeni, unaandamwa na vikoba, unaandamwa na benki, bado uko kwenye utumwa. Ni wakati ambao unatakiwa kumwambia Bwana, ni wakati wako umefika wa kunitoa katika utumwa, kama ulivyowatoa Misri wale wana wa Israeli wakawa huru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Kama unanielewa, mnyanyua mkono wako juu. Haleluya. Na kama unielewi, nyanyua tu mkono juu pia. Bwana apewe sifa. Nashukuru kama mnanielewa wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba kitu cha kwanza kuna utumwa wa watu kuwatumikia watu na si kumtumikia Mungu. Kwa sababu unapokopa haurejeshi kwa Mungu, bali unarejesha kwa watu au kwa mtu uliyemkopa. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa chini ya amri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu mimi naogopa sana kukopa. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hata kama nikikutana na yule mtu, hata asiponiuliza habari za ile deni, moyo wangu tu utaanza kusema ni lile deni. Hata akinisalimia habari, najua moyo wake anataka kuniambia lile deni. Bwana apewe sifa. Kwamba ndani yangu siwezi kukaa kwa amani. Hakuna mtu ana madeni anakaa kwa amani, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Mwingine anaishi maisha ya mashaka, ni saa ngapi hichi kitanda kitakuja kuchukuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anautumia utumwa huo hata kuaibisha ufalme wa Mungu. Kwa nini? Hata wale ambao wameokoka, Mungu, shetani anawatuma kwenye madeni ili waje wachukuliwe vitu vyao, ili waweze kuaibishwa, watu waseme yuko wapi Mungu yao? Yuko wapi Mungu wao? Kila siku anaenda akiomba, yuko wapi Mungu wake? Ndio huyo amechukuliwa vitu ili aibu ikupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Sema nimekataa kuwa mtumwa. Sema nimekataa kuwa mtumwa katika jina la Yesu.
Nimekataa kuwa mtumwa.
Sema kila utumwa wa madeni ndani ya maisha yangu, sema leo ni mwisho.
Kila utumwa wa madeni ndani ya maisha yangu, Leo ni mwisho.
Bwana, ninahitaji wokovu.
Bwana, ninahitaji wokovu.
Ninahitaji ukombozi wa kutoka kwenye utumwa huu.
Nahitaji ukombozi
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Ainuliwe Yesu. Kuna utumwa mwingine unaweza kuangalia, utumwa wa mali. Bwana apewe sifa. Utumwa wa mali. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 33 utaona hapo Mungu anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo wamekuwa mbali na Mungu kwa sababu tunakimbizana na mali na hatuzipati. Tumekuwa watumwa wa mali. Tajiri akapiga mashamba, akalima, akaotesha, akavuna, akasema hii ni yangu, kwa sababu yeye ni mtumwa wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Akaficha, akasema hii nitakula mwenyewe ndani ya miaka hiyo nitakayoishi. Bwana akamwambia we ni mpumbavu, kwa sababu usiku wa leo wanaitaka roho yako. Sema utumwa wa mali. Hatupati muda wa kumtafuta Mungu, tuna muda wa kutafuta vitu vya maisha tu, mali, ambayo inapelekea mpaka mtu anatoka anaenda kwa mganga. Inapelekea mpaka mtu anatoka anaenda kuua mama yake, kuua baba yake, kuua mtoto wake ili aweze kupata utajiri. Huo ni utumwa wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana inuliwe. Sema utumwa wa mali. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Na leo wengi hawataki kufanya kazi. Nimeona hata wale watu ambao wanasemaga piga namba hii sisi ni Freemason, vijana wanakimbilia sana. Bwana apewe sifa. Wamekuwa watumwa wa mali, hawataki kufanya kazi.
zile ambazo Bwana anawabariki. Yaani wengi watu wanalia mpaka mtu anatuma pesa. Anasema mbona mmenitapeli, kumbe nyie sio Freemason. Bwana apewe sifa. Anataka mali hata kwa kuua mtu imradi afanikiwe. Huo ni utumwa wa mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Huwezi kuconcentrate na Mungu hapa. Hapa sasa hivi kuna mtu amekaa hapa anawaza biashara yake. Amekuwa mtumwa wa mali na yuko kanisani. Bwana apewe sifa. Hapa yuko na wateja kichwani, anaofanya biashara hapa akiwa amekaa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema utumwa wa mali. Utumwa wa mali ambao unapelekea mtu kuweza kukaa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule ukaribu wa mtu na Mungu unapotea kwa sababu amependa mali, atataka kufanya jambo lolote liwezekanavyo ili aweze kufanikiwa, aidha kwa kuua, kwa kumwaga damu, kwa kupora, kwa kuiba, kwa kufanya namna yoyote, ili mradi afanikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana inuliwe. Kuna watu hapa wameshaenda kwa waganga ili wafanikiwe kwenye biashara zao. Bwana inuliwe. Ni uongo ama ni kweli? Na wengine wameshajaribu kupelekwa mpaka kwa Freemason, neema ya Mungu ikawatoa huko. Bwana apewe sifa, ili waweze kujiunga tu, waweze kuwa na mali. Biblia inasema mtu atafaidi nini ikiwa ataupata ulimwengu mzima, lakini akapata hasara ya roho yake au nafsi yake, ikaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na ndio maana Mungu akasema kwanza utafuteni ufalme wake wa Mungu na haki kwanza, mengine yote mtazidishiwa. Sasa sisi tumepambana kwanza na mali, aidha kwa namna yoyote. Leo mnaona watu mpaka wanauana ndugu kwa ndugu, mashamba ni mali. Bwana apewe sifa, watumwa wa mali. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inatuambia kwenye Ayubu, hatuendi na kitu, tulikuja uchi tutarudi. Hata hilo shamba unagombania ndugu yako au utaenda nalo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona utumwa wa mali unatuweka mbali na Mungu, kwa sababu tunajikuta tukizidi kufanya ubaya kwa sababu ya vitu ambavyo tunavihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uliwahi kudhulumu ukarudishe. Bwana asifiwe. Kama si chako rudisha. Haleluya. Umeokoka na unanyang'anya ardhi za watu, umekuwa mtumwa wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Zile ambazo Mungu amekubariki hizo ndizo Mungu anataka utoke nazo, kama alivyowaambia kule wana wa Israeli, nataka mtoke kule Misri na hazina na mali nyingi. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Si kwa kupora, kwa kusudi la Mungu. Si kwa kumwaga damu, kwa kusudi la Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wanajitajirisha leo kwa damu za watu. Wanajitajirisha leo kwa nyota za watoto wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Watoto wamebaki hawana mafanikio, kumbe kuna mtu amesimama ili aweze kuwatumikisha, kukamata nyota zao ili aweze kufanikiwa. Utumwa wa mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto anaanza vizuri kwenye masomo, wa kwanza, wa pili, siku unasikia wa 31. Unapiga mpaka karibia uwe. Ni nini? Kumbe nyota ilikamatwa. Bwana apewe sifa. Yuko tajiri wa kimiungu ambaye ameamua kutumikisha nyota ya mtoto wako. Bwana apewe sifa. Yuko adui ambaye ameamua kutumikisha nyota yake ili aweze kupitia yeye. Na Daudi akasema wako ambao wanakula juu ya mgongo wa wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanakula juu ya mgongo wa wenzao. Sasa utaona bado watu wako wameokoka, lakini bado wako kwenye utumwa. Mchungaji anashinda akisema njoo Ijumaa maombi, umuoni. Bwana apewe sifa. Mama, ninaenda kazini kwangu au kuna sehemu nimeenda kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Utumwa wa mali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu alipowaambia wale wanafunzi nifuateni, kila mmoja akasema Sababu yake. Huyu akasema nimenunua shamba siwezi kuja. Huyu akasema naenda kuzika. Bwana Peusi, nimealikwa kwenye harusi. Yesu akawaambiaje? Kila mmoja akatoa jibu lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Tumejipatia sababu kwa sababu hatujataka kumtumikia Mungu kwa moyo wetu, kwa mioyo yetu. Bwana apewe sifa. Tumekubali kuwa watumwa wa maisha au mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Hata siku ya ibada ambayo ni siku ya kumwabudu Mungu, umuoni mtu na ni mtumishi. Bwana asifiwe. Ameenda huko kwenye sehemu za mali. Bwana apewe sifa. Au ameenda kwenye biashara yake. Tumekuwa watumwa wa mali na Mungu akawa mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Wangapi wanaumia ndani ya mioyo yao? Sema leo tunatoka kwenye utumwa.
Leo tunatoka kwenye utumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtumikie Mungu peke yake. Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa. Yesu. Yes.
Kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Amen. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Ndio. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Amen. Unaweza kuketi. Biblia inasema kwamba mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Yesu alikuja kulipa deni yako kwa sababu alijua utumwa ambao unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tumeshindwa kujua thamani ya Mungu kwenye maisha yetu. Ndiposa tumejikuta tukitumikia wanadamu tukaacha kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu bado wanaishi Misri katika nchi ya Farao na wanaendelea kutumikia utumwa kule Misri. Wanaishi katika utumwa wa magonjwa, maana bado wako Misri. Wanaishi katika utumwa wa uchungu, maana bado wako Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema nini kwenye ile Kutoka, kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 26? Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaweza kusoma hapo 23 mstari wa 25 na 26.
Amen. Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kutoka 23 mstari wa 25 na wa 26. Anasema, nanyi mtamtumikia Bwana.
Nanyi mtamtumikia Bwana. Yaani mtu ambaye tunatakiwa kumtumikia ni nani? Mungu. Ndio, endelea.
Mungu wenu,
Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako
naye atakibarikia chakula chako na maji yako,
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
Ndio. Yes.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Tutamtumikia Mungu kwa sababu kumtumikia Mungu kuna faida. Anasema mtakapomtumikia Mungu atakibarikia chakula chako na maji yako, atakuondolea ugonjwa kati yako. Tunaishi katika magonjwa kwa sababu hatujataka kumtumikia Mungu. Kuna vitu ambavyo tunavitumikia hatujakubali kuachana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunashambuliwa kwa sababu kuna vitu tunavitumikia. Bwana hatujataka kumtumikia Bwana ili Mungu atuondolee haya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitaitimiza. Mimba nyingi zinaharibika kwa nini? Bwana apewe sifa.
Bwana inuliwe. Umepata ujauzito, spidi unaenda kufanyiwa si mazindiko ili mtoto awe salama, wewe na mtoto. Bwana apewe sifa. Au sehemu ya ardhi ambayo unaitumikia ikoje? Sehemu ya ukoo ambayo umeenda kuolewa ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Sema tunatakiwa kumtumikia Mungu.
Tunatakiwa kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomtumikia Mungu kuna faida kwenye maisha yako. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kuna mambo automatically kwenye maisha yako yataondoka kwa sababu una Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona watu wanaishi kwenye utumwa kwa sababu bado pia Mungu hajaingilia maisha yao katikati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utumwa wa dhambi. Andika utumwa wa dhambi. Hapo ndio umebeba wengi. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa wa dhambi. Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Somea hapo.
Amen. Yohana Mtakatifu sura ya 8
Mstari wa 34. Soma hapo.
Amen. Tusoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, maana kila atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa dhambi. Tukiendelea kuishi katika dhambi, tumekuwa watumwa wa dhambi. Tunaitumikia dhambi na wala hatumtumikii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaishi katika dhambi, tumekuwa watumwa wa dhambi na wala hatujatoka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa ile dhambi. Kuna watu wanatumikishwa katika upande wa dhambi, nafsi zao zinawakimbiza katika maovu. Bwana asifiwe sana. Wanajaribu kutoka, wanashindwa, kumbe wako kwenye kifungo cha utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kila anaposema nitatoka kwenye dhambi, ndo anajikuta akiendelea akifanya. Bwana apewe sifa. Na tumesoma kwenye Wakorinto hapa anatuambia kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo damu ambayo imetutoa utumwani. Lakini utumwani tumerudi na tunatumikishwa na dhambi kwa sababu tumetenda dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kila atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa ile dhambi.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni masengenyo, umekuwa mtumwa wa masengenyo, huwezi kukaa bila kuongea. Bwana apewe sifa. Kama ni ulevi, huwezi kuacha, umekuwa mtumwa wa ile ulevi. Ndio maana utasikia mtu anakuambia ni ngumu sana mimi kuachana na yule mchepuko. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Amekuwa mtumwa wa dhambi. Bwana apewe sifa. Anakuambia ni ngumu sana kuacha pombe. Amekubali kuishi katika dhambi. Kuna kukubali kuishi katika dhambi. Tumekubali kuitumikia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So umwambie jirani yako bado unaitumikia dhambi.
Unaitumikia dhambi.
Bado unaitumikia dhambi.
Hapa akisema hapana, ujue ni muongo. Bwana apewe sifa. Nafsi yake ni kwa vile hawezi kusema ni kweli na dhambi inanitesa, lakini hapo ndani ya moyo wake anasikia nikimwambia si. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa ifike mahali ambapo tutamani kumwambia Yesu Kristo atuondoe kwa mara nyingine katika utumwa wa dhambi. Bwana apewe sifa. Si mtu aliyeokoka tu, pamoja na wale hawajaokoka wanaishi wakitumikia dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana inuliwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ili mtu aweze kumtumikia Mungu lazima awe ametoka katika dhambi, katoka kwenye utumwa wa dhambi.
Bwana apewe sifa. Yohana 15:15, Yesu akawaambia wale mitume, siwaiti tena ninyi watumwa. Maana ya mtu kuondolewa katika utumwa, ametoka katika utumwa akawekwa huru, anaanza kujua zile siri za Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukichukua mfano wa kimwili, tunaona kuna watu wanakaa na wafanyakazi, wanawapenda wale wafanyakazi mpaka wanawamilikisha ardhi au sehemu ya mali ya maisha kwenye mji wake huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu hataitwa mfanyakazi tena, ataitwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema siwaiti tena watumwa, kwa sababu wameshatoka katika dhambi. Sisi tumebaki katika dhambi, ndio maana tumebaki watumwa wa kuitumikia dhambi. Tumejazwa Roho Mtakatifu, bado tunatumikia dhambi, bado tuko kwenye utumwa. Tunahitaji Yesu atuokoe leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila ambapo mtu unajitahidi kutoka, unakuta huwezi kutoka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kwenye kile kifungo cha dhambi, kwa sababu umekuwa mtumwa. Na nimekuambia mtumwa ni mtu asiyekuwa huru, ambaye hana uhuru wowote, anatumikia kitu. Sasa anatumikia dhambi. Tumesoma aina utumwa na aina